Ahlan wa sahlan. Kuna swali pia limekuja, ikiwa mtoto ni jaji au kadhi mahakamani na kesi iliyoletwa baba yake ana hukumu ya kuuliwa kisheria, na jaji huyu ama kadhi huyu akatia saini kwamba baba yake hukumu ichukue nafasi yake, yani auliwe. Je, mtoto huyu atakuwa na haki ya kurithi?
Bismillahi rahmani rahim. Idha kana alladhi hakama bilqatli au bilmauti qadhin shar'iyyun wa hakama ala qatli abihi li'annahu qatilun au yastahiqu alqatla wa amdha dhalika alqadhi ala dhalika alhukmi bimuqtada shar'i fa inna dhalika alqadhi yarithu min abihi li'annahu qatalahu bitariqatin shar'iyya walqatlu bishar'i la yamna'u min istiqaqi alirthi shar'an. Ikiwa alihukumu kuuliwa yule mzee wake ni kadhi wa kisheria na akahukumu kisheria kwamba huyu anawajibikiwa sasa kuuliwa kwa kuwa amefanya jambo ambalo linastahili kuhukumiwa hukumu ya kuuliwa, basi kadhi huyo au jaji huyo atarithi kwa mzee wake kama kawaida, kwa sababu yeye amehukumia kisheria kuwa huyo auliwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo kuhukumu kuuliwa huyo mzee kwa mujibu wa sheria hakumzuilii yeye kupata mirathi kisheria, kwa sababu amehukumu kwa hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haiwezekani kukhalifu hukumu ya Allah kwa kuhofiwa mirathi. Idhan, kwa hivyo hukumu ya kisheria ni kwamba kadhi huyo atarithi bidhali yeye amehukumu kisheria, wala hakuhukumu kuuliwa mzee wake kwa njia ya dhulma. Kwa hivyo hiyo ni kumua kisheria ambako hakuzuii pia haki nyingine ya kisheria. Wallahu ta'ala alam.